Sasa chaguo ni lako, unaweza ukabana, unaweza ukaweka style yoyote, unaweza ukaziacha hivyo au ukazichana zikanyoka kabisa. It's up to you. Hi guys, karibu kwenye channel yangu ya Urembo na Asili. Kama ni mgeni unakaribishwa sana, kama ni mwenyeji endelea kubaki, na kama ulikuwa huja subscribe, make sure una subscribe ili uwe mwanachama, uwe mwanafamilia wa kudumu katika channel ya Urembo na Asili, tuweze kushare mambo mbalimbali kuhusu nywele, kuhusu ngozi na usafi wa mwili wote. So my dears, video ya leo tunakwenda kushare pamoja jinsi gani ya kuweza kufumua twist. Najua wengine wanajiuliza, sometimes nikisuka hii style, nikitembea mtaani watu wananiuliza hiyo inafumuka, wanahisi kama vile ni lock. My dear, hizi sio locks, hizi ni twist. Kwa hiyo mimi hapo nitazisuka twist zangu na baada ya kumaliza nitafunga kitambaa changu hivyo kama unavyoona. In case hujaangalia video yangu jinsi ya kusuka twist hizi, my dear, rudi nyuma kwenye video zangu za nyuma uweze kujifunza jinsi ya kujisuka hizi twist mwenyewe, na ukizifumua unapata mawimbi mazuri like umetumia gel au umetumia zile bomba au mirija. Okay, wengine wataniuliza kwa nini natumia kitambaa. Kitambaa kinasaidia sana kuzifanya hizi twist ziweze kukauka vizuri ili hata unavyofumua upate mawimbi. Na ili upate mawimbi, make sure unakaa at least masaa ya kutosha, na inapendeza kama ukisuka twist usiku ili asubuhi ukifumua ukute zimekauka vizuri, ukitoa kitambaa chako zinakuwa very attractive. Kwa hiyo mimi nitapaka mafuta hayo ya nazi juu ya hizi twist na kisha nitaanza kuzifumua. Jinsi ya kufumua, kwa sababu hizi ni njia mbili, kwa hiyo utaingiza tu kidole kwenye, yani katikati ya haya mabutu mawili, then unaivuta tu. Ni rahisi sana. Angalia kama mimi ninavyofanya, utaizungusha kisha unaingiza kidole na kuiachia. Unaona mawimbi tuliopata ni mazuri na yanapendeza. Endelea kuangalia uweze kujifunza. So endelea kufumua hivyo polepole kama unavyoona jamani, yanapendeza zaidi. Kwa mimi hapo nitaongeza tu ujazo, nitazifumua kidogo hizo mabutu ya twist nazifungua tu, and then ili niweze kuondoa hiyo mistari na kuongeza ujazo wa nywele zangu.